Ikatolewa ili tupate miili mpya ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Miili ya nyama, miili ile ya zamani yenye kutukana, miili yenye kusengenya. Bwana ukishaokoka anaichukua, anakutahiri, unakuwa kiumbe kipya. Bwana apewe sifa. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. La pili litakalokusaidia ni kule kuzikwa na Kristo na kufufuka na Kristo katika ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe sana. La tatu litakalokusaidia ni kumfuata mchungaji wako au kiongozi aliye mbele yako anayekufundisha neno, kumfuata yeye. Na la nne ni kukua kiroho ili usidanganyike na mafundisho ya watu waongo wadanganyao. Kwa njia hiyo hutajuta, utaendelea mbinguni, utakuwa na safari nzuri ya kwenda mbinguni na utamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi turudi kwenye lile jambo la kwanza la tohara ya kiroho, tohara ya Yesu Kristo ambayo itakusaidia wewe kuacha dhambi. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 11, Yesu alimwambia mwanamke mzinifu ya kwamba hata mimi sikuhukumu, bali enenda zako na usitende dhambi tena. Hata mimi mchungaji sikuhukumu, bali natarajia uende, Mungu akusaidie kufanya mapenzi yake ili kwa pamoja tuingie mbinguni. Agano la Kale wenzetu walitahiriwa ili wale Pasaka pamoja pale Gibea, na baadaye wakaweza kuingia Kanani, mji wa ahadi, na maana ikakoma. Na sisi tukishaokoka, Mungu anatarajia ya kwamba tuweze kuziua tamaa ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Kama Wakolosai 3 mstari ule wa 5 nasema, vifisheni viungo vyenu uasherati, tamaa mbaya, uchafu wa kila aina, dhambi za kila aina. Kwa hayo yote huja ghadhabu ya Mungu. Zamani mlitolewa huku, sasa ukiokoka tunatarajia ya kwamba kuwe na mabadiliko. Lakini kuna watu ambao wanachenga kutahiriwa. Usipotahiriwa moyo wako, dhambi zitaendelea kukulemea. Lazima ujitahidi kufisha viungo vile vya mwanzo. Ukiona wewe una tamaa ya sigara, namwambia Mungu, namwambia mchungaji, namwambia kiongozi aliye mbele akusaidie ili tamaa ikatike. Na Roho Mtakatifu kazi yake kukata kiu ya dhambi za zamani. Haleluya. Ndio maana ukishaokoka lazima uombe usaidiwe kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakusaidia kusema no to your old desires. Matakwa ya zamani, tamaa ya mwili ya zamani inakatika kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kazi. Tamaa ya pombe inaweza ikakoma kama utaruhusu Yesu akutahiri na Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yako, tamaa ya pombe itakatika. Ni matumaini ya Yesu anapokuokoa kuona ya kwamba kuna mabadiliko katika maisha yako. Ulikuwa unaiba, uibi tena. Ulikuwa jambazi, unaacha. Ulikuwa changudoa, unaacha. Mungu anakusaidia, unaolewa. Bwana asifiwe sana. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo sasa utakapokubali tohara na kuvifisha vile viungo vyako, yani zile tamaa zako, kama ni midomo, funga na kuomba, Mungu ninafisha midomo yangu inayosema uongo, Mungu nisaidie. Unakuwa kiumbe kipya. Unapokuwa kiumbe kipya unakuwa na mabadiliko. Watu wengi sasa hivi wanafikiria kuokoka ni fashion, kwa sababu ya matendo ya watu wanaojiita wokovu, lakini maisha yao ni machafu. Tusingependa tuwe hivi watu wa Mlima wa Moto, tungependa tuwe barua zilizo wazi, mfano kwa wa mataifa, ili waweze kuokoka.
Si kwa kusema mimi nimeokoka. Matendo yako ndio tutajua kama kweli wewe umeokoka. Kubali kutahiriwa. Kubali kufisha viungo vyako kwa kufunga, kwa kujitoa, kwa maombi, kwa kumlilia Mungu aweze kubadilisha maisha yako, na Mungu atabadilisha. Bwana asifiwe sana. Yawekeni kando kila mabaya, kila mtu anayejua yale ambayo yanamzonga kwa upesi, dhambi ambazo zinakufuatilia ziweke kando. Don't entertain sin. Bwana asifiwe sana. Using'ang'anie dhambi, using'ang'anie dhambi, using'ang'anie dhambi, itakupeleka pabaya. Chunga, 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 chunga. Using'ang'anie dhambi, using'ang'anie dhambi, using'ang'anie dhambi, itakupeleka pabaya. Haleluya. Using'ang'anie dhambi. Dhambi haina shukurani. Using'ang'anie shetani. Shetani hana shukurani. Tangu umeanza kumtumikia hajakupa hata shilingi 10,000. Hasara tupu. Huyu ndio shetani. Kwanza hafai kabisa umtumikie, maana hawezi kuumba hata inzi. Ana faida gani mtu huyu? Yeye mwenyewe maisha yake hatihati. Najua sisi tumeitwa wateule wa Bwana. We are the chosen people. Kama sisi tumechaguliwa na Bwana, sisi ni watakatifu wapendwao wale waliokuwa duniani. Sasa tena jamani, inakuwaje tunashindwa kuelewa? Tunabadilika. Mambo machache, zoruba ndogo inakubadilisha. Unasahau kwamba Mungu yuko, unasahau Mungu alitenda miujiza. Simama katika Bwana. Siku ile tukiingia mbinguni tuwe pamoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu anakupenda na asingependa mmoja wetu abaki. Wewe ulifufuka na Kristo. Kama ulifufuka na Kristo, lazima tuone mabadiliko.
Huyu ndiye mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B.
Karibu Mlima wa Moto, mahali ambapo utapata mabadiliko. Karibu mahali ambapo Mungu anashuka. Mungu anashuka kwa moto akateketeze kila magonjwa, kila shida na kila jaribu katika maisha.
Jumapili hii usikose ibada ya uponyaji mkuu wa magonjwa yote,
Lakini haya yote namshukuru Mungu ni kwa sababu ya mlima wa moto wa Mikocheni.
Lakini nilikuja mahali hapo jamani, nilikuwa nimekufa kabisa. Mimi nashukuru kwa kweli nimepona.
Asante Yesu.
Lakini kwa nimekaa tu nikasema Mungu naomba unisaidie tu niweze kupona kwa sababu nimehangaika sana.
tabu zote
Muda mrefu sifanyi kazi yoyote.
Umefungwa.
Na amani sasa, mwili mwepesi, yani vile vitu vinatoboatoboa kwenye mwili hamna tena.
Nikampigia simu mama usiku kwa kwenye saa 6. Nikamweleza mama kwamba hapa ana matatizo. Kwa kweli mke wangu hali yake sio nzuri. Naona mtoto anapanda juu badala ya kushuka anapanda juu.
na matatizo yote, kwani Mungu mwenyewe atatembelea na kushuka ili kuponya kila mtu atakayehudhuria ibada hii. Njoo ili upate baraka na uponyaji mkuu. Ibada itaanza saa 4 kamili kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B, kwa mbeba maono mchungaji kiongozi Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare. Baada ya kukuletea kituo cha Praise Power Radio ambacho kimefanyika msaada mkubwa kiroho na kimwili, sasa basi TV yako ya kiroho Ebeneza iko kwenye matayarisho makubwa na kukujia hivi karibuni. Je, wewe ungependa kuchangia katika matayarisho haya yanayohitaji mchango wako wa hali na mali ili kwa pamoja kueneza Injili kwa njia hii ya luninga? Basi changia sasa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti namba zinazoonekana sasa kwenye runinga yako. Na vile vile waweza kuchangia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Andika neno Ebeneza kisha tuma kwenda namba 15551 na utakatwa shilingi 300 tu, au kwenda namba 15567 na utakatwa shilingi 1200 tu. Vile vile waweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na M-Pesa kwa namba zifuatazo. Shiriki baraka hii katika kuanzisha Ebeneza Television, luninga yako ya kiroho, na utaona mkono wa Mungu ukikutetea.
Tusimame. Hatua, hatua, hatua ya maombi, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mwambie Mungu nitahiri, mwambie Mungu nizike. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, onekana Simba wa Yuda.
Pendwa, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Pendwa, zungumza na Mungu wako, mwambie Baba nitahiri, Baba nitahiri, nitahiri Bwana, nisibebwe na mafundisho ya uongo, nisibebwe na mafundisho ya kudanganya.
Saidie Bwana, tahiri, tahiri roho.
Weka mikono yako miwili kifuani. Ni kama vile hatujawahi kuisoma Biblia kwa siku ya leo, maana mtumishi wa Mungu katumika, Mungu kamtumia. Lakini wewe umeangukia kwenye mikono ipi? Umebebwa na elimu ya dunia? Umebebwa na mafundisho ya uongo? Hauoni huruma ya mchungaji wako anavyokubeba kwa maombi? Ndani ya moyo wako tafakari. Maandiko anasema fanyikeni barua iliyo wazi ili mpate kusomwa na watu wote. Watoto mwatii wazazi wenu, wake watiini waume zenu. Hiyo ni maandiko ambayo hayafunikiki. Lakini je, unamtii mume wako? Je, unamtii wazazi wako?
Bwana
Je, unampenda mke wako?
tusaidie.
Ama unamsimanga? Ama unamshusha kiwango? Je, unasimama na Mungu pamoja na taifa, pamoja na kanisa? Wote tunatakiwa kuwatii wazazi wetu katika Bwana. Unamtii mchungaji wako, akitangaza neno unasikiliza, akihubiri unageuka, ama mpaka umwe, ama mpaka upate matatizo ndio uweze kugeuka?
Bwana, saidie Bwana.
Bora usikie sasa ili uweze kugeuka, uangalie ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa umeweka mikono yako kifuani, sema maneno haya, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, umeninunua kwa damu ya thamani,
Bwana Yesu, mimi mtoto wako, umeninunua kwa damu ya thamani,
nimefanyika kikwazo
nimefanyika kikwazo kwa mwenzangu, kwa mchungaji wangu, nimemkwaza
kwa mwenzangu, kwa mchungaji wangu, nimemkwaza wakati sijahudhuria ibada.
wakati sijahudhuria ibada.
Bwana Yesu, nisamehe, neno lako li hai.
Bwana Yesu, nisamehe. Neno lako li hai.
Paulo alisema tuna walimu wengi lakini baba mmoja.
Paulo alisema tuna walimu wengi, lakini baba mmoja.
Bwana Yesu, nipe kumtambua mzazi wangu, nipe kutembea naye, nipe kumsikiliza wakati wowote.
Bwana Yesu, nipe kumtambua mzazi wangu, nipe kutembea naye, nipe kumsikiliza wakati wote.
Roho wa Bwana shuka ndani yangu.
Roho wa Bwana shuka.